Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha kwa wingi azimio la kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano ya kibinadamu yanayoendelea huko Gaza. Kura hiyo si ya lazima, lakini wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema ni kipimo chenye nguvu cha maoni ya kimataifa. Ingawa Marekani ilikuwa moja ya nchi 10 pekee zilizopiga kura kupinga azimio hilo. Rais Joe Biden awali alisema kuwa Israel inapoteza uungwaji mkono wa kimataifa kutokana na kile alichokiita kuwashambulia raia wa Kipalestina kiholela kwa mabomu. Fatma Abdallah na maelezo zaidi.
Zaidi ya robo tatu ya baraza kuu la wajumbe 193 wameunga mkono hatua hiyo ya kutaka kusitishwa kwa mapigano yanayoendelea huko Gaza. Azimio hilo ambalo sio lazima linasemekana kuwa na uzito wa kisiasa na limeonyesha mtizamo wa kimataifa wa vita vinavyopigwa chapuo na wanachama 153. Marekani, Paraguay, Austria na Israel ni miongoni mwa wanachama 10 waliopiga kura dhidi ya azimio la kutaka kusitisha mapigano. Akizungumza kabla ya upigaji kura, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameliambia baraza hilo kwamba usitishaji wowote wa mapigano utakuwa wa muda katika kiwango bora na hatari zaidi, hatari kwa Waisraeli ambao watakuwa chini ya mashambulio yasiyokoma na pia hatari kwa raia wa Kipalestina ambao wanastahili kupata nafasi ya kujijengea maisha bora ya baadaye na kuwa huru kutokana na kundi la Hamas. Naye balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan amesema kuwa kusitisha mapigano sio suluhu inayoweza kutekelezwa kwa haraka kama ambavyo watu wanavyoichukulia.
What will happen the day after the ceasefire? Will this bring peace and stability to the region?
Ni nini kitatokea mara baada ya kusitishwa kwa mapigano?
Of course not. A ceasefire is a death sentence for countless more Israelis in Gaza.
Je, hatua hii italeta amani na utulivu katika eneo hilo? Bila shaka sivyo ilivyodhaniwa.
By voting in favor of this resolution, you are supporting the survival of jihadist terror and the continued suffering of people of Gaza.
Kusitishwa kwa mapigano ni muhimu ya kifo kwa Waisraeli na Wagaza wengi zaidi. Kwa kupiga kura kuunga mkono azimio hili, unaunga mkono kuwanusuru au kulisaidia kuendelea kuwepo kwa kundi la kigaidi la Hamas
Stability to the region? Of course not. A ceasefire is a death sentence for countless more Israelis
It's 9
na
in Gaza.
hours.
kuruhusu kuteseka kwa watu wa Gaza.
By voting in favor of this resolution, you are supporting the survival of jihadist terror.
Ingawa kura hiyo haikuwa ya kulazimishwa, lakini wachambuzi wanasema inafanya kazi kama kipimo chenye nguvu cha maoni ya kimataifa. Hili lilikuwa ni jaribio la pili la Baraza Kuu ambalo mwezi Oktoba mwaka huu lilitoa wito wa kusitishwa kwa ukatili wa kibinadamu. Ingawa Marekani ilipiga kura kupinga azimio hilo, Rais Joe Biden amekuwa akisema kwamba Israel inapoteza uungwaji mkono wa kimataifa kwa sababu ya kile alichokitaja kama mashambulizi ya mabomu ya kiholela kwa Wapalestina. Pia ameeleza kutokubaliana juu ya mipango ya mustakabali wa Gaza, akisema kuwa serikali ya Israel inaonekana kupinga suluhu la mataifa mawili, huku Wapalestina wakitaja kuwa serikali ya kihafidhina zaidi katika historia ya nchi hiyo. Huku hayo yakijiri, wizara ya afya huko Gaza ambayo inadhibitiwa na Hamas inasema zaidi ya watu 50,000 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israel na zaidi ya watu 18,400 wameuawa. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada yamekuwa yakirekodi baadhi ya matatizo yanayokwamisha matibabu ya waliojeruhiwa. Kulingana na kundi la madaktari wa Israel, takriban watu 400 pekee kati ya waliojeruhiwa vibaya hadi sasa ndio wamebahatika kusafirishwa nje ili kupata matibabu. Shirika la Afya Duniani WHO limeilaumu vikosi vya Israel kwa kusababisha ucheleweshaji wa muda mrefu katika vituo vya ukaguzi ili kuruhusu magari ya dharura yaliyobeba wagonjwa kupita.